Karibu sana Mchungaji Philipo, labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo imetokea mjini Moshi, watu 20 kuripotiwa kufariki kwenye issue ya kugombania kukanyaga mafuta ya upako ya Mtume Boniface Mwamposa.
Vijana wengi au watu wengi sasa hivi wakiibuka wanajaribu kufanya miujiza, wanapenda miujiza, wanatenda miujiza. Nina mitazamo miwili ambayo inatofautiana. Mtazamo wa kwanza, Yesu alitabiri. Yesu alitabiri. Hizi ni nyakati zilizotabiriwa. Alitabiri kwamba wataibuka manabii wengi wa uongo nao watafanya ishara, lakini Biblia inasema mtawatambuaje? Kwa matunda yao. Kwa matunda yao, maana yake matokeo ya kile wanachokifanya, lakini pia na maisha yao binafsi. Tumesikia sana kuna manabii walevi, si manabii tu, kuna wachungaji walevi. Ujue Biblia inaposema manabii wa uongo, watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba ni manabii kama jina nabii. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anamhubiri Kristo Yesu, Biblia inasema ni Masihi au ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo wanapozungumza manabii, maana yake kuna wale wanaojiita manabii, lakini kuna wachungaji pia ambao pia na wao ni manabii wa uongo, wainjilisti manabii wa uongo, walimu manabii wa uongo. Sasa Yesu alitabiri hii kitu kwamba itakuja kutokea nyakati za mwisho, na tunaona, tunasikia uvumi. Biblia inasema habari njema zitahubiriwa kila kona. Sasa hivi ukifungua redio habari njema zinahubiriwa, ukipita kwenye magazeti utasikia fulani kafanya hivi, ukienda kanisani, ukipita kila sehemu, kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye mitandao, ndio usiseme Facebook, Instagram, Twitter, kote watu wanahubiri habari za Mungu. Kwa hiyo si wote, Biblia inasema wasemao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu. Lakini kwa mtazamo wangu wa pili, watu wanaibuka na kufanya miujiza. Wakati mwingine ni wakati wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema zamani zile za ujinga Bwana alijifanya zioni. Sasa hivi si zama za ujinga, kila mtu anaelewa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima vipawa vimekuwa vingi kwa sababu watu wamemtambua Bwana. Watu zamani walikuwa wakiabudu miungu na nini, lakini kwa kadri muda unavyokwenda watu wanakwenda wanaelimika. Ungekuta hata kwenye kijiji ungekuta tu msomi ni mmoja, lakini sasa hivi kijijini unakuta watu wako na degree zao, hawana hata ajira, wako wanalima, watu wameshajua kumtegemea Mungu. Kwa hiyo mimi la kuibuka na kufanya miujiza wakati mwingine ni jema kama likifanyika kwa mtazamo wa kimungu, lakini ni hatari sana, ni very risky kama likifanyika kwa mtazamo wa kishetani. Lakini nizungumze tu jambo moja. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuwahukumu manabii, kwa sababu kila mtu ana udhaifu wake na kila mtu ana matatizo yake, na mimi niko hapa tu kumsisitiza mpenzi mtazamaji ya kwamba ujue katika yote, katika yote, katika yote unayoyaamini na katika yote unayoyafanya, hakikisha unapata uhakika kwamba huyu mtu unapokwenda kusali, je, ni wa Mungu au sio wa Mungu? Lakini sisi kama watumishi wa Mungu tusihukumiane, kwa sababu kuna watu wanahukumu. Wakati mmoja nizungumze ushuhuda, wakati mmoja mimi nilikuwa nasali kwa mzee wa upako Anthony Lusekelo pale Kibangu Ubungo. Sasa kabla sijaenda, wakati nimeshaenda na kama mwaka mmoja nusu, nilikuwa ninasoma pale Jitegemee form 5 na form 6 advance. Watu wakaniambia usiende kusali kule kwa sababu yule baba uwaga anatokea chini kuzimu anakuja kuhubiri. Na mimi siku nimeenda nikajitahidi kukaa mbele, wakanizuia wale watu, nikakaa karibu karibu. Sasa wakati wanasema mtumishi wa Mungu, funikeni macho tuabudu. Mtumishi wa Mungu ndo anakaribishwa kuja. Nikafunika macho, lakini hivi vidole nikaviweka kwa namna hii. La msingi ni mtazame namna atakavyoibuka kutoka kuzimu. Lakini nikaona tu anafunguliwa na watumishi wake. Baada ya kufunguliwa anaingia vizuri. Mimi kitu ambacho nina shauri kwa manabii, kwa mitume, kwa injilisti, kwa watumishi wa Mungu wote mnaoifanya kazi ya Mungu. Na huu mpasuko wa makanisa umetokea, makanisa yamegawanyika, huyu yuko pale, huyu yuko pale, huyu kesho anasali hapa, kesho kutwa anasali pale, kwa sababu moja, watumishi wa Mungu ni wazembe kufunga na kuomba na kumtafuta Bwana. Wakiibuka watu wenye nguvu, lazima watawachukua washirika wako. Na tuelewe kabisa kwamba dini ni biashara, sio rasmi. Ni biashara. Kwa nini biashara? Kwa nini watu wanafanya matangazo? Njoo huku utaponywa, utafanya hivi. Ni biashara of course. Gospel is an business. Ni business. Injili ni business. Kwa hiyo inategemea unavyo brand bidhaa yako.
Lakini tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema kwamba sasa hivi watu wanaamini mafuta baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa wewe mtumishi Philipo, labda nini maoni yako?
Mimi nizungumze jambo lote, Biblia inasema ombeni sawa sawa na neno. Wanaotumia mafuta, maji, wanaotumia chumvi, wana andiko.
Hata swala la kukanyaga mafuta andiko lipo Kumbukumbu la Torati, Biblia inazungumza. Lakini sasa watu, hilo ni kosa kubwa sana. Mimi ni wasii wale ambao mnatumia mafuta, siwezi kuwazuia, sina mamlaka. Ila tu mimi niseme, mnapowafundisha watu, ni kweli mafuta yanaleta impact, tena ni positive impact, ni matokeo chanya. Sasa kama inaleta impact, hebu wafundishe watu badala ya kutegemea mafuta, wajue kwamba yale mafuta pasipo Yesu yasingefanya kazi. Ni hilo tu, kwamba watu watambue kwamba pasipo Yesu, kwa sababu yote yanabadilishwa kwa imani. Ngoja tu nikupe ushuhuda. Siku moja nilikuwa nahubiri injili pale Yombo 2010 na ilikuwa 2013. Nikaenda kanisa moja la Pentecoste Yombo kwa Biora nadhani. Nikiwa pale nahubiri injili, mama mmoja anaumwa miguu muda mrefu. Nikapata ufunuo, vua viatu mpa vae. Akavaa. Alivyovaa akapona. Lakini mimi katika moyo wangu nilifurahi, nikasema kumbe jambo lolote ukilifanya kwa jina la Yesu linawezekana. Kwa hiyo jina la Yesu kwanza litangulie, masuala mengine yafuate nyuma, ili kila jambo litakalofanyika basi sifa na utukufu wapewe Bwana. Kwa hiyo wewe ambaye unatumia hivyo vitu, endelea kuvitumia, lakini la msingi jina la Yesu liwe la kwanza. Ndio hilo.
Watumishi nyinyi ambao mnaendesha ibada zenu bila kukanyaga mafuta, bila kuambia watu wakanyage maji, inasemekana hamuaminiwi sana kuliko wale mitume na manabii ambao wanatumia mafuta na maji. Hili una maoni gani?
Mimi naweza nikalipinga. Sio sahihi, sio sahihi kabisa. Nitakupa vivid example, nitakupa mifano halisia na evidence, ushahidi nitakupa. Kwa mfano kwa Dar es Salaam mimi kuna watumishi na wafahamu ambao watumii mafuta wala maji, lakini wanaaminiwa na wana watu. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima anahubiri tu, watu wanao. Ukienda kwa baba yetu Bishop Zakaria Kakobe anahubiri na ana watu. Ukienda kwa Pastor Josephat Katunzi pale Mtongani, hana mafuta hana maji, lakini anahubiri, watu wanakuja. Kwa hiyo imani ya washirika au ya watu kuja kwa mtu inajengeka kulingana na mafundisho alionayo. Anayetumia mafuta anapata watu, lakini pia asiyetumia mafuta anayehubiri neno la Mungu pia anaaminiwa kwa sababu amelibeba kusudi la Mungu. Lakini nizungumze jambo lingine kwamba hata kama hawatokuamini kwa sababu utumie mafuta na maji, lakini wewe tu simamia wito wako. Hilo ndo la msingi. Kila mtu asimamie wito wake.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanaamini mafuta bila, yani wanaamini mafuta kuliko Mungu, neno lako la mwisho. Maana sasa hivi ukiangalia watu wanaamini sana mafuta kuliko Mungu. Mtu labda jioni anaweza kalala tu bila kumuomba Mungu, anachukua tu yale mafuta ya upako anapaka tu bila kumuomba Mungu. Maana yake kwamba ameweka imani kwamba mafuta yale ni Mungu. Labda nini maoni yako?
Ni makosa makubwa sana, makosa makubwa sana. Kwa sababu msingi wa Mkristo wa kweli, nguvu za Mungu za kweli zipo katika maombi. Kwa nini nazungumza hivi? Tangu zamani za Biblia, tangu zamani za Agano la Kale, watumishi walikuwa wanakwenda milimani kufunga na kuomba. Wakina Musa, wakina Elia wanafunga na kuomba. Lakini tumuone Yesu ambaye sisi ndo Wakristo, wafuasi wa Kristo Yesu ndo sisi. Tunaona Yesu kabla hajaanza kufanya kitu chochote alikwenda mlimani kufunga na kuomba kwa siku 40. Kwa hiyo mimi nadhani hayo ni makosa makubwa wakati mwingine ambayo yamesababishwa na kutokufundishwa. Watu hawajafundishwa. Ni kweli wanavitegemea hivyo vitu pasipo kumtegemea Mungu. Ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo hata Mungu, hata Musa alipotokewa na Mungu akamwambia una nini mkononi, akasema nina fimbo. Tunaona Musa fimbo aliitumia, lakini Musa alikuwa ni muombaji tofauti na fimbo. Na jambo linalozingatiwa, injili ya kweli, injili ya kweli ni injili inayozungumza kwa habari ya toba. Mimi nasema itakufaa nini kama ukipata vyote hapa duniani? Biblia inavyozungumza, ukakosa ufalme wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, unapaka mafuta sawa, omba, omba kwa Bwana. Maombi ni muhimu, lakini tofauti na hapo, maisha yako yampendeze Mungu. Ndo hayo. Mungu akubariki.
Bana, mimi nashukuru sana. Labda neno lako la mwisho kwa Mwamposa.
Nisiseme kwamba Mwamposa ndo amesababisha watu kufa. Watu wamesababisha wao, kwa sababu Mwamposa akuwafunga kamba, kuwatoa nyumbani, kuwaleta pale. Mtu amekuja kwa shida zake na imani yake, mwisho wa siku yakatokea.
Mimi nimtie moyo Mwamposa. Ninamtia moyo mimi kama mtumishi wa Mungu na yeye kama mtumishi wa Mungu anahubiri neno la Mungu. Nimtie moyo kwamba wakati mwingine ni mapito. Kama kweli yeye hajahusika, haya ni mapito tu katika huduma. Kwa hiyo lakini linapotokea jambo kama hilo, basi ni wakati mzuri wa kumtafuta Mungu zaidi ili apate kukuvusha. Kwa hiyo Mwamposa nimtie moyo. Na hapa nimeongea na dada moja anasali pale, akaniambia mbona yuko madhabahuni na leo watu wamejaa. Na nasikia leo kuna ibada ya kukanyaga mafuta. Japo mitandao inazungumza kwamba amekimbia, amekamatwa polisi, amekamatwa kituo cha ndege na polisi, sijui vitu gani. Lakini mimi tu nimtie moyo Mwamposa, nimwambie songa mbele, azidi kumwomba Bwana na Mungu atamsaidia.
Tunashukuru sana kwa muda wako Pastor Philipo Lweyendela.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.